Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Kwambia Kibe.
Kibe aliniambia, we mtoto mdogo Kibe,
Yeah.
wakawapokea wasiwapokee, au ibaki ile ile ambayo ulikuwa umeniambia kwamba ni vizuri wasitumie vitu ambavyo vitakuwa vinatoka katika timu ambazo watacheza nazo.
Sasa akawapokea nani? Kwa sababu na mapokeo mengi.
Yani kwamba
Yaani wakapokea mashabiki au protokali zile za mgeni njoo mwenyeji.
yani protokali zile zikihusisha pia vyombo vya usafiri.
Asa zile si protocol, yani kwamba ile ni muhimu, lakini mwisho wa siku watu siku hizi wamesha develop. Yani unaweza kwa mfano hata labda Simba au Yanga mwenyewe si anajua wiki ijayo anaenda kucheza labda Afrika ya Kusini. Si kuna mtu ambaye wanaenda kuandaa kule mipango kila kitu.
Ametangulia kule.
Yani wewe unategemea kwamba Ahly huko hana chawa au Mamelodi huko hana chawa.
Lazima atakuwa nao. Kwa hiyo huyu labda wewe unayemtaja labda kwa mfano kwa jina hilo la Chawa, anaweza kawa amewaambia Al Ahly kwamba hawa ambao tunakwenda kucheza nao ni watu ambao juzi juzi tu hapa wametajwa kujihusisha na ulozi, kwa hiyo kuweni makini. Anaweza kawa amewaambia hizo
Kwa mfano kuna mwandishi mmoja kwenye soka la Afrika mkongwe, wale unajua siku hizi teknolojia imekua, wale Mamelodi wana kitu fulani inaitwa broadcast sijui mambo fulani huko za vitu fulani fulani viko jibrand bado sana.
sana. Yes.
Sasa moja ya waandishi nguli, unajua Mamelodi wao kwenye ile wana kitu kimoja kinaitwa jamaa zetu wale.
Ukikumbuka utatujuza.
Sawa. Sasa moja ya waandishi wakongwe Mamadou Gaye, yani Mamelodi wana utaratibu fulani labda kuelekea mechi fulani huwa wanakaa pale nje kwenye majengo yao, wanakuwa wanajadili kuelekea huo mchezo. Sasa jana walikuwa na mgeni huyu mwandishi mkongwe Mamadou Gaye, akawa anawaambia kwamba Yanga ametoka kupoteza mchezo mbele ya Azam, na hii mechi Mamelodi asiichukulie poa, akikaa vibaya anaweza akafanywa surprise.
Na ukumbuka.
Huyu Yanga ambaye anaenda kucheza na Mamelodi msimu uliopita akacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Nakumbuka.
Kama akacheza fainali, unahisi haitaki nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Anaitaka.
Kwa hiyo ni wazi kwamba watu washaingia maabara, washafanya kila kitu. Ndio maana mshikaji mapema tu anaambiwa msichukulie poa. Mkienda vibaya mnaweza kushangaa unapewa surprise package. Kwa hiyo watu wanafuatilia. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba kuna mtu kashawaambia kwamba huku bwana kuna 1 2 1 2 kwenye 1 na 2.
Na hawa watu kama ikatokea wamekupa surprise huwa ni 5. Huwa wanakupiga 5 ndio surprise yao hasa hasa.
Kama surprise ni 5.
Ni 5 mara nyingi sana.
Kwa hiyo maandalizi kuelekea hiyo michezo yanaendelea, na Simba wao wanasema leo hii ni challenge ya kumaliza tiketi za VIPB ambayo hadi hivi sasa ipo kwenye asilimia 51, kwenye VIPC ni asilimia 32, viti vya machungwa ni asilimia 22, mzunguko ni asilimia 38 hadi hivi sasa.
Ndio. Leo hii. Hivi vilabu huwa vina tabia.
Kwani samani Brown, mzunguko huwa ni shingapi?
Okay.
Mzunguko 5,000
5,000.
Ndio hiyo iko asilimia?
38.
30.
Kwa nini iko chini?
Na mzunguko ndio inabeba watu wengi.
We.
Ndio ile ambayo Yanga ni bure.
Kwa Yanga ni bure.
Okay.
Mara nyingi sana hizi kampeni za kujaza uwanja huwa zinakuwa zinaleta mtafaruku sana. Kwa mfano, utakuta mnaambiwa tiketi zimeisha. Kesho na kesho kutwa uwanjani mnaenda kuona uwanja upo tupu. Unajiuliza zile tiketi alimaliza nani?
Na Simba kwa mfano kama wanataka kuipiga full house, manake bado kuna shughuli. Licha kwamba Watanzania wengi wao huwa wananunua tiketi siku za mwisho kwa sababu wambakiza siku ya kesho. Ijumaa ndio shughuli. Unapopiga hesabu hapa tiketi walizomaliza ni VIP A, Platinum na Tanzanite, lakini huku bado
Na hizo ambazo zimeisha ni za wale watu wachache ambao wao hawataki usumbufu, anakaa sehemu tulivu.
Bugudha. Sasa kuna kitu kimetokea. Yanga walaumiwe kwa Simba kuto kufanikisha malengo mpaka hivi sasa.
Walaumiwa kwa kipi?
Kitendo cha Yanga kutangaza itakuwa bure, mtu akaona si bora nisubiri ile ya bure tu.
Kila mtu kwenye eneo la business, kila mtu ana strategies zake. Si ndio yale yale ambayo si ndio yale ambayo wanazungumza mambo ya branding.
Hapana. Yanga wameharibu mchakato wa Simba.
Yaani kila mtu ana target zake.
Anaangalia ana brand vipi.
Kwamba anatoboaje mlaba.
Lakini kwa sababu mechi hizi zimepangana, mtu haoni kama kuna umuhimu wa kulipia shilingi 5,000 akaitazame Simba na Al Ahly wakati mchezo mkubwa unaozungumzwa utakuwa ni bure. Mimi ndio anaona ile 5,000 bora nitumie kwa nauli.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.